Wanne akiwemo mtoto mmoja wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja wamenusurika kufa katika wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma baada ya kunywa togwa inayosadikiwa kuwa na sumu. Watu hao wote wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mbinga mkoani humo kwa matibabu zaidi, huku aliyeandaa kinywaji hicho Eda Kapinga hali yake ikiwa mbaya zaidi. Taarifa ya Emmanuel Msigwa kutoka Mbinga inafafanua zaidi.
Kasumba hii imewakumba akina mama hawa katika kijiji cha Mapipili, kata ya Litumba Mlomo, tarafa ya Kigonsera, wilayani Mbinga, ni baada ya kunywa kinywaji aina ya togwa kinachosadikiwa kuwa na sumu. Akina mama hao wote akiwemo mtoto huyo wa mwaka mmoja wamelazwa katika hospitali ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma kwa matibabu zaidi, na kwamba mara baada ya kunywa togwa hiyo walianza kuishiwa nguvu, kutapika na kuharisha.
Tulitoka nyumbani tukaenda shambani kulima, tukalima ikafikia saa 6 ndo tukachukua ile posho yetu tukanywa. Baada ya kunywa tukarudi nyumbani. Kufika nyumbani ndo tumbo likaanza kusumbua.
Baada ya kufika hapa hospitali kidogo, hali yangu inaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Wagonjwa ambao tuliwapokea tangu jana saa 3 asubuhi walikuwa ni jumla ya wagonjwa watano. Wakubwa walikuwa ni wanne na mtoto alikuwa ni mmoja. Walikuwa wanaharisha lakini walikuwa watapiki. Kikubwa ambacho tulikiangalia wakati wanafika, tuliangalia choo ambacho wanapata isije ikawa ni kipindupindu. Choo kilikuwa na rangi kama nyekundu ambayo inaonyesha kwamba hawakuwa na kipindupindu.
Kwa mujibu wa maelezo ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma ACP Mihayo Msikhela, watu hao walikunywa togwa hiyo wakati wakifanya shughuli za kilimo katika shamba la Bi Eda Kapinga, ambapo akina mama hao wamejiwekea utaratibu wa kushiriki kazi hizo za shamba kwa zamu, huku akisema hali ya Bi Eda aliyeandaa togwa hiyo ikiwa bado si nzuri.
Watu watano inasadikika walikunywa pombe aina ya togwa iliyowaletea madhara ya kuharisha na kutapika. Watu hao ni wote ni wanawake na wana tabia ya kuwa na ushirika wa kulima kwa zamu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Hiyo siku ilikuwa ni zamu ya mama mmoja aliyejulikana kwa jina la Eda Kapinga mwenye umri wa miaka 24. Alikwenda na wenzake hao wanne kwa ajili ya kwenda kuungana naye katika kulima kwenye shamba lake. Na katika hao watu wanne na yeye akiwa watano, kulikuwa na mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja ambaye naye alinyweshwa togwa hiyo na yeye ameathirika. Na hawa watu wote watano wamelazwa katika hospitali ya Mbuyula hapa mjini Mbinga. Hawa watu wanne hali zao zinaendelea kuimarika vizuri, lakini huyu ambaye alikuwa ndio mwenyeji wao Eda Kapinga hali yake kidogo bado haijawa nzuri.
Bwana Michael Ponela ni mfanyakazi wa maabara katika hospitali ya wilaya ya Mbinga. Anasema wanaendelea na uchunguzi ili kubaini kama kinywaji hicho kilikuwa na sumu au la.
Kwa hatua tuliofikia mpaka saa hizi, tutaka tuchukue sample tufanyie research kwamba kama hawa watu wamekunywa sumu, kama kutakuwa na sumu kweli, basi tutafanya research hapa hapa, na kama itagundulika, basi tutafanya uchunguzi tena, tupeleke hospitali kubwa wafanye nao uchunguzi tena, wahakikishe kwamba kweli hii ni sumu au la.
Septemba 28 mwaka jana, watu 325 wa kijiji cha Litapwasi katika wilaya ya Songea mkoani Ruvuma nao walinusurika kifo baada ya kunywa kinywaji aina hiyo ya togwa kilichokuwa na sumu wakiwa katika sherehe ya kipaimara. Ni mimi Emmanuel Msigwa, Azam News, Mbinga.